Ila nilimwahidi kimoja tu, nikasema mwanangu, uwe muhimu vyovyote, siwezi kuunga mkono kila unachokifanya kwa sababu nitakukwaza. Nilimwambia Dai, hiyo njia unayotumia hiyo, awamu inayokuja unalia mara mbili ya ulivyolia mwanzoni. Utajiona mpumbavu sana maneno hayo unayoyatumia. Huyu mtu hajatubu bado. Kutubu ni kukusudia kutokufanya ubaya wa zamani. Huyu hajatubu. Sasa nirudi hilo la pamoja. Nilimwambia mama, nikasema huyu amesema atakufa nayo. Sababu nini? Nimeongea kinyume chake. Huyu mwacha afe nayo. Mwacha afe nayo. Sasa wamama tena. Wamama tena ndio ile wanasema ni kipoza joto. Wamama tena ndio ile wanaitwa stabilizer. Yakatibuka. Mbona yuko chuma chuma kweli kweli. Beba watoto walishapiga simu nyumbani kwao zamani. Mimi naachana na Samsoni na hatutakuja kujuana tena. Beba watoto peleka. Mama akaanza kuuliza nyumbani kwao, naye mama yake mzazi kwa vyovyote vile yuko kwa mwanawe. Mode alikupigia simu juu ya ndoa yake, sijui. Mama mzazi hana jibu lolote. Nikasema, aliponiambia wanangu, nikasema unayataka hayo. Hii ndoa wakati mwingine ili waje waheshimiane, uje uwaache watengane, kwa sababu haitapita miezi 4 wanarudiana. Ile aibu wanayokuwa wanarudiana ile itakuja kuwafanya wawe na adabu.
Waimarike. Watakuwa.
Nikasema hawa dawa yake, hawa dawa yake ni kuwaacha waachane. Baada ya siku 3 4 utakuta hao wamefika kanisani hatuwafukuzi.
Washirika wetu. Washirika wetu.
Mimi nakwambia hata nikiongea pale mmoja anasema hey, yani itokee tumeachana, hamna kitu. Mimi nawafahamu kuliko unavyojua.
Amani.
Alafu ndoa naijua. Ombeni alikuwa hawezi kuamini kwamba nilivyokuwa naongea zamani. Wewe moyo utakuja kurudi kwa huyu mwanaume, na huyu mwanaume moyo wako utakuja kurudi. Alikuwa hawezi kuamini. Na ushuhuda mwingi alikuwa anatoa, yaani mimi sasa ijaitokee nianze kufulia tena mtu, nianze kupikia tena mtu. Yaani hivi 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 mimi injili mbele kwa mbele. Nasema wewe
Amani. Mimi ni wa Bwana.
Katafute wajinga wa ofisini kwako kule. Kawaambia hayo. Mimi kila kiongejo tukikutana nasema mdogo.
Mdogo.
Tamaa imepungua. Hamna kabisa baba, hunione kwenda zako. Hayo tatizo baba, huniamini. Yaani wewe wakati tukipiga tu unatuvunja moyo, nasema hapo ndo tuache. Kwenye hilo tuache. Hiyo bado gari imenasa kwenye matope ya Makete. Mama akajaribu kwa moja na mume wake, akajaribu kushoto na kulia, ngoma imedinda. Mema, mema, mema huongeza neema. Mema huongeza nini? Neema. Mimi pamoja na kwamba nisingeshughulika nalo, nimeliacha, naliona siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, Lakini kulingana na bidii ya Modesta ya mema, kulingana na bidii ya mema, nikayakumbuka yale mema mengi, nikasema ninao ufunguo wa kumwokoa eneo hili. Acha nitumie ufunguo huu. Sasa ona awamu hii nilikuja nikaongea nini? Nilishuka nikawa mpole, nikaenda kwenye matakwa yake, akawa yani pale anasema hapa baba ndo amekuja vizuri. Nikasema Mode, siku zote wanasema wewe ni mzee wa miongozo. Yaani napendaga unaloongea liende vile vile saa unayotaka wakati unaotaka, na si haba. Una akili katika mengi unayoongoza yana tija, lakini hiyo imepelekea uwe na akili kama ya mwanaume. Hapo akawa anaona, yani pasa awamu hii ameamua kwenda, yani sasa ameamua nifariji. Nikasema yani kwa sura hiyo unavyokwenda una akili kama ya kiume hivi, una akili ya kiume, ila mwanaume mlevi yule anaelewa tiraria, hajui hata kutunza familia yake, wanakula nini, wanavaaje, wanasomaje, ila akija nyumbani mzee wa amri, mimi ndo baba. Nikasema wewe una akili ya aina hiyo. Yaani kujiona ni mwamuzi wa mwisho, ilhali maamuzi unayoamua ni maamuzi yasiyo na tija. Mgogoro ulikuwa wapi? Kwa nini ilifika huko? Kwa nini ilifika huko? Mliwahi kusikia Mama Elisha kaanza biashara ya matoi. Baada ya wiki moja mbili mnasikia Robert anasema ile biashara inavyoenda vizuri na anavyojumua. Hamjawahi kusikia Mama Elisha akilalamika akisema biashara yangu amenyang'anywa? Hamjawahi kusikia Mama Elisha analalamika kwenye biashara yangu hanipi hela, mimi nataka milioni 7? Hamjawahi kusikia?
Ah, kwa kweli hatujawahi kusikia.
Wenyewe moja ya mgogoro ulipoingilia biashara ya maziwa nilianza mimi, ukaninyang'anya wewe hela, huniletei pasenti yangu inavyotakiwa. Niuliza swali moja, huyu mwanaume si kajenga nyumba tena, nyumba iko kwa jina lako, kipande kikubwa, si anafight ni yeye, wewe tuko na wewe huku,
Eh, uko imani.
mwenye macho ambiwi tazama.
Ndiyo.
Biashara hauwezi ukaisimamia kwa kuagiza tu kwa simu.
Ndiyo.
Biashara mpaka uwepo location.
Ni kweli, ni kweli. Wewe kila siku tuko na wewe imani.
Wewe tuko na wewe imani, mema yako tunayapokea, tunayathamini, lakini nyuma ya mema unayoyafanya tunaona ule moyo wa yule kijana ambaye anaishi na wewe, wakati wewe tuko na wewe full time.
Imani. Ndiyo. Amina. Ndiyo. Amen. Amen.
Yule kijana hata akitutukana sisi kwamba tunakuharibu wewe, ana haki.
Ndiyo.
Ana haki kwa sababu full time tuko na wewe.
Hapa.
Kijana na fight, nyumba imeisha pale.
Eh.
Mnalaliana hata kwenye kochi, mnasema ona sasa tunalala kwenye kanyumba kama hapa. Na mkitoka mnaenda kushuhudia. Mbili, huyo kijana ananunua chakula. Ananunua chakula. Nikamwambia binti, ungekuwa mwanamke Ungefahamu mwanamke hata uanze biashara, akishaingilia tu mwanaume, hata uanze duka, akishaingilia tu mwanaume kwanza kuuza, ujue ni lake. Nikamwambia my dear, ndoa zote unazoziona barabarani humu zimesurvive, zote zimepita eneo hilo, zote zote.
Amen. Amen. Amen.
Yaani kama unaamini ndoa, je, unaiamini ndoa ya mamako?
Eh.
Ndoa ya mamako yenyewe unaiamini ndoa? Nikampa mfano, nasema mamako anafuga huko nyuma, anafuga chatu na pengine kokote, anauza vitambaa, anashona, sio anafanyaje. Mamako hajui ana hela ngapi ya kwake, hana hela yake.
Amina. Amen.
Juzi hapa amenunua mahindi kwa ajili ya akiba ya wakati ujao. Mimi nikasimama nikasema, kongamano tuende mbele tu, pana mahindi debe 30. Nashuka chini na kusema yale mahindi hayakuwa ya kongamano, yalikuwa ya akiba wakati ujao, ila kwa kuwa sasa kimeenda kwa mganga, hakirudi, hiyo ndoa inasonga mbele.
Hapo.
Nikamwambia, unaiona akili ya kilevi ninayoisema? Wewe tu ndo ulete ndoa ambayo biashara uliyoianza lazima faida yake pasu kwa pasu, unakuweko hauko.
Eh.
Udhaifu mojawapo ambao hauwezi wewe, hiyo biashara hata kuongea na wanaojumulisha maziwa, wewe nao ulikuwa unapelekea mwongozo. Ndio maana wanaojumuisha maziwa nao walikuwa nakukimbia. Sema mwenyewe.
Eh, sema.
Wewe biashara ya maziwa hata ungekomalia wewe usingeendelea nayo,
Amina baba.
kwa sababu wewe una miongozo kila eneo. Ndio maana inabidi tukae na mimi mbabe wako. Mimi ukinipiga mwongozo na kupiga mwongozo wa kibabe.
Amen.
Na ndio maana ukuwahi kuchungwa na mtu ukachungika. Umekuja hapa nimekudhibiti. Mimi nilitumia mtaji mdogo tu, mdogo tu, uliniheshimu, ulinipa nafasi nikuongoze kutoka moyo wako wa ndani, ukasema baba, naomba nifuate katika kila utakachoelekeza. Sema nikatumia mtaji huo huo na nimekudhibiti. Hakuna aliyewahi kukaa na wewe muda mrefu ukatulia kama hivi. Hata ukinishinda sasa hivi, ila kwangu ndio ulikotulia muda mrefu, haijawahi tokea.
Amen.
Kwa sababu akinipiga mwongozo naweza nikamkata jicho, nikamkata jicho tu, yeye mwenyewe unakuta ameshuka karudi. Ni mwanamke wa kawaida kabisa, mpole na mnyenyekevu,
Asiye na mawaa.
aliye na sifa zote za kuwa mwanamke. Nasema yameisha. Chuma unoa chuma, dawa ya moto ni moto. Umeukuta moto, moto mwenzio. Kwa nilipopiga hilo eneo la mwanaume, una akili ya kiume, ila mlevi ambaye hajui hata familia inavyokwenda, ina struggle vipi, inaendelea vipi, yeye kazi yake ni kufika kwanza kutoa miongozo baada na hata kabla, kwa sababu akili ukishakuwa mlevi tila lila full time, hata usipokunywa utakuta macho yanaonyesha tu umekunywa na miguu inakuwa imekosa balance. Yani wewe full time unakuja tu mwendo Sio sawa, macho sio sawa, na automatically akili inakuwa sio sawa. Sasa kwa neno hilo na neema na nguvu ya Mungu na kusudi la Mungu likawemo humo, nikakuta ndio mtumishi. Nikasema mimi nakuruhusu, kama ni kuachana achana, muachane. Mimi hapa sijaja kugeuza. Kama ni kuachana achana, ila kila utakacho hatua utayochukua wewe jua ni hatua ya kilevi, ya mtu mlevi. Yaani hatua itakayokuwa inaharibu mambo kila kunapokucha. Wewe mambo jua yataharibika. Mimi achaneni, sikutengi, sikufukuzi kanisani wala mume wako, ila jiandae, mtachekesha sana kwa maamuzi haya ya kilevi. Mume wako mwenyewe ni mlevi mapema, ibada hazielewi sana. Yeye alikuwa anatafuta mkondo wa hela, ameshaupata. Wewe ndio huyo una maamuzi ya kilevi. Afadhali mume wa watu, ibada hazielewi, lakini hakutingi wewe.
Eh.
Ukiamua ulale kanisani anakuacha.
Ah, ah, ah.
Ukiamua ushinde wiki 2 hujaenda nyumbani hana tatizo.
Hata asipopika ana shida.
Hata usipopika hana shida.
Hana shida sana.
Mungu akupe nini?
Ay, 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 nini? Akupa nini? Amekupa chombo.
Hawa ndio tunaosema aliye na mke awe kama Hana, ili apate kumpendeza Bwana.
Amen.
Mume wako hata kama hajamaanisha kanisani, ila hilo neno analilisha.
Eh. Ndio kweli kabisa.
Ana mke kama Hana, kalale, kashinde, kapike kwa mchungaji.
Ndio.
Hajawahi kulalamika yule kijana, hajawahi.
Ndiyo.
Hajawahi, anapika muda na kuwepo mpaka saa 8 usiku. Siku nyingine anarudi nyumbani, siku nyingine arudi.
Eh.
Neno langu ni hili.
Amina.
Nilipochepukia ni hapa. Huwezi ukaitoa dhambi kama hujui kwa nini mtu anafanya dhambi.
Amen.
Huwezi ukaitoa dhambi kwa kuikemea tu. Mheshimu mume wako, mheshimu mke wako, msaidie, usimuumize. No.
No, no.
Huyu mtu mpaka anamuumiza huyo mume, anamuumiza huyo mke, anayo mengine. Na hayo mengine yako kwenye system ya maisha haya ambayo wazungu wameweka kwenye demokrasia, wameweka kwenye siasa, wameweka kwenye elimu, wameweka kwenye dini. Huyu mtu ni automatically akiacha dini anaingia kwenye siasa. Siasa ina kusudi la kukataa utu wa mwingine. Akitoka kwenye siasa anaingia kwenye dini. Dini ina mfumo wa kufanya mtu asijali maumivu ya mwingine.